We Chausiku, Chausiku, si ninakuita?
Abe,
Vipi kuhusu jibu langu mrembo?
si nimeshakwambia nina boyfriend wangu.
Chausiku, najua una boyfriend wako na unampenda sana. Sitegemei unipende kama unavyompenda yeye, lakini angalau nionyeshe ka upendo fulani. Mwenzio nina upendo wa kweli kwako.
Moyo wangu una nafasi moja tu ya kumweka mtu ninayempenda, na kwenye hiyo nafasi moja tayari yupo boyfriend wangu. Naomba unielewe.
Sisemi umwache unayempenda, endelea kumweka moyoni. Mi niweke hata kwenye figo.
Unanifurahisha kweli. Basi nimekuelewa, nitakufikiria.
Ah, Chausiku,
Niambie rafiki yangu.
wewe sio poa kabisa.
Hebu kaa kwanza rafiki yangu, uniambie kuna shida gani?
Umekuwa wa moto siku hizi. Asubuhi nimekuona na mzee Kipara bwana.
Wala hakuna lolote rafiki yangu. Yule mzee ananitongoza bwana.
Da, una kismati rafiki yangu.
Kismati wapi? Kila nikiingia kwenye mahusiano, mi ndo naumizwa.
Sasa wewe umemjibu nini?
Nimemwambia nina boyfriend ila nitamfikiria.
Ila wewe naye ni muongo, si juzi tu umeachika. Huyo boyfriend umemtoa wapi?
Bwana nimechoka kuumizwa kwenye mahusiano, ndio maana nimemjibu hivyo. Kwanza nina swali, maana hata siwaelewi wanaume kwa kweli.
Swali gani?
Eti sifa za mwanaume anayempenda mwanamke ni zipi?
Mwanaume mwenye upendo wa kweli atasimama upande wako na kupambania ndoto zako siku zote.
Da, kweli.
Pia anajali kuhusu mahitaji yako na hachoki kukuhudumia.
Jamani, unachosema ni sahihi kabisa.
Na hata mwanaume mwingine akikupa mimba, bado anaweza kuilea na kukusaidia ukajifungua salama salmini, na akamlea huyo mtoto bila kinyongo.
Da, ukweli mtupu. Sasa mwanaume kama huyo nitampata wapi jamani?
Mwanaume kama huyo ni baba yako tu.